Kana watembee. Hii timu mngemwachia yule Mzambia tu, mbona ilikuwa safi?
Kaka, msimamo wa wanayanga upo wapi? Wengine mnamlalamikia kocha, wengine wanasema bana tunahujumiwa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Msimamo wenu maalum upo wapi?
Mimi nikwambia kitu kimoja, naongea mimi kama Chief Kizenga.
Ndio.
Msimamo wa wanayanga tuliokuwa wengi ni kupiga kelele, lengo kuu ni kuipambania klabu yetu iweze kusogea. Sehemu tunayokwenda tunaiona haiendi sawa, tunaisema. Bodi ya ligi, TFF, tuwapigie kelele tunavyoweza, hawana msaada wote dhidi yetu. Ni sisi wanachama na mashabiki pamoja na viongozi wetu tukae chini pamoja tuone tunakwama wapi. Hawa bodi ya ligi na TFF sisi kwetu hata tuseme tuwashambulie, wanatusaidia nini? Huu sio muda wa kumshambulia wale Skalia wala bodi ya ligi wala TFF. Mpira ni mchezo wa wazi unaoonekana uwanjani. Sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo hapa, wanayanga ambao wanaosema si bodi ya ligi na TFF ndio watu wa kuwashambulia, mimi naona nyewe kama ni watu mliochanganyikiwa tu. Sio kweli bwana.
Wanayanga wamechanganyikiwa.
Bodi ya ligi haiwezi kuishambulia. Wanayanga wanaoishambulia bodi ya ligi na TFF, hawa ni watu ambao wamechanganyikiwa. Huwezi kushambulia bodi ya ligi na TFF. Wale kazi yao ni kupanga ratiba na ratiba ifuatwe. Haya, ratiba zao wamezipanga kama zilivyo. Tumwambia kila baada ya masaa 72 timu atakiwa kucheza. Wanalalamika, kuna malalamiko wamesema eti tumecheza baada ya masaa 68 baada ya kutoka kwenye mechi ya Azam. Kwa nini mechi na Azam? Kwa nini msingeona mechi za saa 12 jioni ili mpate muda wa mapumziko mnaoyasema? Tusitake kuanza kuwashambulia bodi ya ligi na TFF. Wanafanya mambo yao kwa usahihi, wanapanga ratiba kwa usahihi na nawapongeza. Waendelee kupanga ratiba vizuri kabisa.
Chief Kizenga, kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba majeruhi wamekuwa wengi ndani ya kikosi cha Young Africans. Vipi kwa upande hili? Inaweza kuwa ni sababu?
Sababu kubwa ya majeruhi kwa wengi, naweza nikasema ni kocha wetu wa viungo. Kama kocha wa viungo unashindwa kulainisha kikosi na kuangalia mazoezi haya sasa hivi ni mepesi kwa ajili ya siku mbili au siku moja, mazoezi haya sasa hivi ni mepesi kwa ajili ya mchezo huu kwenda mbele. Hii ingekuwa inasaidia. Sababu kubwa ya majeruhi ni kocha wa viungo anatuchanganya. Yaani kama itawezekana huyo kocha wa viungo atupishe pamoja na yule kocha mkuu. Yaani ukiangalia kabisa ni wote ambao kila nyakati benchi la ufundi la Yanga ni kubwa sana pale. Yule Mzambia yule Mwafrika nina imani kabisa yule ana power kuliko hata, ni mzuri kuliko hata yule kocha mwenyewe Pedro. Kwa sababu hii timu before kabla ya kuja Pedro aliondoka kocha mkuu pale kwenda hiyo timu ambayo anaijua mwenyewe kwa mkataba wake baada ya kuvunja. Mbona ilikuwa inaenda vizuri tu? Tungemwachia hii timu Mzambia, ila sisi Afrika Mashariki na Kati tumelogwa na ngozi nyeupe. Kwa nini tusiwaachie wenye ngozi nyeusi timu zetu waendelee kuzipeleka mbele? Hii ligi ya Tanzania ni ligi ndogo sana na ni ligi ambayo ina uwezo mkubwa kama tutaamua kuwaamini vijana ambao waliokuwa katika mfumo mzuri, mambo yanakwenda. Mimi yule kocha Mzambia kusema uliokuwa ameweka kwa msaidizi si namba 2. Yaani ningependelea sana yule na kocha namba 1. Hawa wazungu timu wenu waende makwao bwana, kwa watuchanganya sisi.
E bwana, pengine kutokana na performance ya Simba ya hivi karibuni, unaona Young Africans mwisho wa msimu ikichukua taji?
Simba hawana performance yoyote iliyokuwa nzuri.
Ndio.
Nikwambie tu ule ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwanza hiyo ndio timu pekee mpaka sasa hivi sijui kama ipo katika ligi hii ya Tanzania. Naweza nikasema kama hivyo.
Unasema
Ndio timu pekee mpaka dakika hii sijui inachezaga kama ipo kwenye ligi ya Tanzania. Na nilichokisikia kama timu zipo 15, hiyo ya 16 inazungumzia wewe sasa hivi imepumzishwa huko, ipo likizo.
zipo timu 16 bana.
Kwa muda wake ukifika mtaiona uwanjani.
Timu gani?
Kwa hiyo performance yake yoyote inazungumza. Yaani Simba Sports kama ameshindwa kuifunga Yanga ile ndio basi tena.
Kwani Yanga ile ndio Yanga mbovu eh?
Yaani katika Yanga ambayo imechumpu kupita maelezo ni hii ambayo tuliopitia msimu. Yaani tulipitia kipindi kimoja kigumu ambacho hakielezeki. Yaani kama wameshindwa kuifunga Yanga ile ambayo muda wote mipira ya backup mipasi inaenda nyuma zidi ya yule kocha Pedro sijui.
Yanga hakuna Pacome. Yanga hakuna Pacome.
Ndio pale isingekuwa katika mfumo huo. Lakini kihalisia sasa hivi tukitazama mambo zinavyozidi kwenda mbele, Simba ni timu ya kawaida. Sema tu inabebwa na mazingira ya mifumo ya hizi timu kutuletea mambo yasiyokuwa na msingi.
Yanga inabebwa, Simba inabebwa na mazingira.
Simba inabebwa na mazingira ya ulonzi. Ukiangalia mechi zao zote hakuna mechi hata moja ambayo huoni katika mifumo yao kukamatwa watu kumwagia mwagia madawa viwanja. Mpaka sasa hivi Zanzibar watakuwa karibu milioni 500 mpaka 600 kwa karibu viwanja vya watu. Wameenda Singida wamefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwa jinsi wamechagua kupita njia ile, naona wanafanikiwa.
Konya mtake kufanikiwa.
Sasa tukiingia kwenye mfumo wao, tukianza kuamini uchawi, ndio pale tunapoanza kupigana magumi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Kama unaona uchawi dili, wewe mwana Yanga upote ulipokuwepo unaamini uchawi una nguvu, na wewe kaungane, fanya uchawi.
Kama unaona labda bodi ya ligi na TFF si inafanya na mambo haya siende, haya toka nende kafanye unachoweza kukifanya wewe ili timu yetu ipate kwenda sawa. Mimi nachoweza kuwashauri ni kitu kimoja. Kwa sasa hivi kila mmoja afanye kitu ambacho anaona yeye ana imani nacho, ili timu yetu irudi kwenye mfumo mzuri. Timu yetu inapotea, tuipambanie.
Lakini kuna moja ya mwanasiasa Abbas Karimba aliwahi kuzungumza kwamba Yanga usajili ambao umefanyika safari hii kidogo umeyumbishwa, haujafanywa vizuri. Hiyo ni sahihi kweli?
Sasa yule sio mwanasiasa. Yule ukimtazama yupo ndani kabisa ya klabu ya Yanga. Yule ni mjumbe, sasa ni mjumbe wa bodi ya wadhamini. Baada ya Engineer Hersi rais, kuna ile bodi ya watu watano, yule yuko ndani kabisa. Alichokizungumza mimi binafsi ndio maana mpaka leo naweza kuunga mkono, naweza kumuunga mkono Haji Sunday Manara. Manara anachochukiwa yeye ni kitu kimoja tu. Ukiwa msema ukweli katika dunia yote, dunia hii, wewe utachukiwa na kila mtu. Haji Manara sasa mazungumzo yake yanaanza kuishi. Naanza kuamini yule bwana kweli ni sharifu. Sawa, alichokizungumza ni sahihi. Katika msimu huwezi kuchukua wachezaji 10 na kitu bwana wewe. Chukua wachezaji wako watano mpaka sita wenye uwezo, watakusaidia. Mwisho unajaza rundo. Hivi mfano mimi nashangaa yule kocha, mtu kama yule Buba. Sasa yule kasajiliwa kwa ajili ya kazi gani? Ikiwa kila mechi umwamini, ndio mwisho wa siku na tunaenda nao kama kina Dennis Nkane, kina Celestine Ecua, mara piu katolewa kwa mkopo, kila siku timu inapata hasara ya wachezaji. Inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa mpaka sasa hivi tunapaswa kujua kitu kimoja, viongozi waamke, mashabiki na wanachama waamke, tuungane pamoja.